Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'di, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah subhana alipomsifia akisema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wasirajan munira.
Sallallahu alayhi wasallam.
Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Katika hali za namna hiyo, ikhwan, ndugu zangu, leo kwa mara nyingine tena tunakuja kufikisha mambo mazito na matukufu kwa idhini yake tabaraka wa taala, ambayo ni Super Power. Super Power ambayo kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhana tunaileta kwenu kwa mahaba na mapenzi makubwa, ambayo ina uwezo wa kwenda kudhibiti na kutibia maradhi ya aina mbalimbali, maradhi mazito yaliyokwisha shindikana na hata yale ambayo yamekuwa ni magumu kutibika. Tunasema kwa kujitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kujielekeza na kujinyenyekeza kwake, naamini sote tunaenda kufanikiwa kwa uwezo wake Subhanahu Subhana. Ikhwan, ndugu zangu, jana tulikuwa tunaelezea mmea wa Habbatul Baraka, kwamba mmea huu wa Habbatul Baraka kama utakuwa umewekwa kwa kiwango kinachotakiwa katika mchanganyo wa dawa inayoitwa Super Power, basi mgonjwa anaenda kupona maradhi yake bila shida ya aina yoyote ile. Na kwa utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala, tayari Super Power hii Super Power imeshawekwa katika michanganyo maalum kabisa ambayo inakuwa ni kipimo tosha kwa mgonjwa kulingana na maradhi ya wanadamu yanawasumbua katika afya na miili yao. Sasa basi, ndani ya mimea, ndani ya Super Power kuna mimea minne muhimu sana sana katika afya na mwili wa mwanadamu, kwa sababu ndani ya Super Power panapatikana mmea wa Habbatul Baraka, lakini pia ndani ya Super Power kunapatikana na mmea wa Alkasus, lakini pia ndani ya Super Power kunapatikana kushuru rumanu, lakini pia ndani ya ndani ya Super Power kunapatikana kitu kinachoitwa hulba. Ni mimea mizito sana ambayo imethibiti katika kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala. Ipo iliyotajwa moja kwa moja kwa majina yake na ipo ambayo ilitajwa kwa dhamira tu, lakini pia ipo mingine imetajwa moja kwa moja na kinywa kitukufu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo tunaangazia mmea wa Arkasus, namna gani unavyofanya kazi katika kutibia afya na mwili wa mwanadamu. Kama Arkasus itachukuliwa kwa kipimo maalum na kisha kuchanganywa katika michanganyo mingine nayo ambayo imewekwa kwa kipimo cha kitiba, maana yake unaenda kuzalisha tiba iliyokuwa kuwa bora kabisa katika afya na mwili wa mwanadamu. Ikhwan, ndugu zangu, na uzinduzi wa dawa yetu hii ya Super Power inaenda kufanyika siku ya Ijumamosi na itakuwa ni maalum kabisa kwa watu wa mji huu kwenda kuipata dawa yetu hii bora inayoitwa Super Power. Kwa hiyo wewe ambaye ulioko hapa mjini, jitahidi siku ya Ijumamosi kwenye uzinduzi usiweze kuikosa Super Power. Na hata hivyo, na wewe ambaye unayeweza kusikia sauti hii popote pale inapovuma na ukaweza kuyasikia yale tutakayoweza kuyaelezea, na ikawa kwamba ndugu yako, Mjomba wako, baba yako, shangazi yako ana maradhi yanayomsumbua, basi jitahidi kuweza kumchukulia na kwenda kumfikishia ili kumpa ponyo, na hata kama itakuwa ni ngumu sana, basi sisi wenyewe tunaweza kumfikishia popote pale alipo, iwe ni hapa mjini au iwe ni wilayani huko au niwe katika vijiji huko, tunaweza kukufikishia popote pale ulipo, na hata kama ni nje ya nchi pia tunaweza kukufikishia Super Power. Almuhimu wewe niambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka Super Power, tutakufikishia popote pale ulipo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, tunaanza kwa kusema faida za arkasus. Yani ikiwa unapenda kutumia arkasus, basi wewe ni mtu unayeijali sana afya yako sana tena zaidi ya sana, kwa kuwa ndani ya arkasus kuna faida nyingi sana sana zaidi ya sana katika afya na mwili wako katika hali ya namna hiyo, kwani ndani ya arkasus kuna madini na lishe inayotosheleza mwili wako kuweza kurudishia afya iliyokuwa bora kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, ndani ya arkasus kuna flavonoids, lakini pia kuna vitamin B1, vitamin B2, kuna vitamin B3, lakini pia kuna vitamin B5, lakini pia kuna vitamin H ndani ya mmea wa arkasus. Na ndio maana katika hali ya namna hii tafiti hizi za wataalamu walivyoweza kufanya taaluma zao, na mimi nimeweza kunukuu kwa wanazuoni Jasim Muhammad Jandal. Hebu rejea katika kitabu kinachoitwa Tibb Shaabi, utakuta namna gani yeye alivyoweza kutiririka katika hali ya namna hiyo. Na haya wanayafanya wanachuoni ambao sisi tunasoma kwao ni kwa mujibu wa maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, falyandhuril insanu ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu kutokana na chakula anachokila. Kwa kuwa chakula unachokila lazima ni vyema kwa mujibu wa Qur'an, yani uweze kujua hiki ninachokila kina nini na nini ndani yake, kwa kuweza kuujenga mwili wangu, kwa kuweza kuondosha maradhi katika mwili wangu, kwa kuweza kuondosha shida na balaa za aina mbalimbali katika afya yako. Ndicho Allah alichokikusudia. Kwa mfano, kama unakula ugali, ugali wa mahindi, basi ujue ugali wa mahindi una kitu gani kwako ambayo inaweza ikawa ni ponyo yako. Kwa sababu mtu unapokuwa unakula vyakula ambavyo visivyokuwa na vile vitamins za aina mbalimbali, madini ya aina mbalimbali, hatimaye havikusaidii katika kukutibia maradhi yako, bali wewe unatumia kama chakula tu, lakini si kama dawa. Kwa hiyo kwa idhini yake subhana, tunakuletea Arkasus ambayo ipo katika mchanganyo wa mimea minne muhimu sana. Tena mimea hiyo imewekwa kwa kipimo maalum ndani ya chupa hii ya Super Power, ambapo wewe ambaye utaenda kuipata, ndugu yangu unanisikiliza, utaenda kupata vitamins zote na protini zote tulizozieleza hapo katika kipindi hiki tunavyokianza. Kama namna ilivyo kwa Arkasus, kuna madini ya fosfura inapatikana ndani yake, calcium inapatikana ndani ya Arkasus, madini ya choline yanapatikana ndani ya Arkasus, madini ya chuma yanapatikana ndani ya Arkasus, lakini madini ya potassium yanapatikana ndani ya Arkasus, lakini pia selenium, madini haya pia yanapatikana ndani ya Arkasus, lakini pia madini ya silicon yanapatikana ndani ya Arkasus, lakini pia madini ya beta carotene inapatikana ndani ya Arkasus, lakini pia thymol nayo inapatikana ndani ya Arkasus, na asidi ya phenolic acid pia nayo inapatikana ndani ya Arkasus, ambavyo vitu vyote hivi ndivyo vinavyofanya dawa iitwe kuwa ni dawa. Kwa sababu kama dawa itakuwa haina hivi vitu tunavyovieleza hapa, maana yake haina uwezo wa kutibia.
Sasa watafiti wameweza kuangalia hivi tunavyovitumia kama chakula, kama tiba kwetu, vina nini na nini ndani yake ili viweze kutibia miili yetu. Na ndio maana kabla na mimi sijakupa dawa ya Super Power, kwanza na kueleza ndani ya Super Power utaenda kupata kitu gani na kitu gani ndani yake ili kije kuwa ni tiba katika afya na mwili wako. Tunarejea maneno yake Allah tabaraka wa taala aliposema, falyanzuril insanu ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu chakula anachokila. Kwamba vimeavyo ardhini ni kwa ajili yangu mimi na wewe na wanyama wetu. Ndivyo Allah alivyosema, mataan lakum wali an'amikum. Kwa hiyo katika vimeavyo ardhini ndipo tunapata dawa, katika vimeavyo ardhini ndivyo tunavyopata chakula, lakini pia katika vimeavyo ardhini tunatumia kwa mahitaji yetu ya aina mbali mbali. Sasa ndani ya Super Power, ndani ya mimea hii minne ndani yake kunapatikana mmea wa Arkasus, ambao mmea wa Arkasus umekusanya kiwango hiki cha madini na protini na vitamins za aina mbalimbali, ambazo kama utaipata Super Power na kwenda kuitumia kwa kiwango utakachoelekezwa, kiwango tiba, kipimo tiba kwa maradhi husika yanayokusumbua, ndugu yangu nasikia kipindi hiki, maana yake unaenda kupona bila shida ya aina yoyote ile, kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, hivyo kuifanya Alkasusi iwe na nguvu ya ajabu katika kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu. Sasa tuanze na faida ya kwanza. Tumeshakwisha ona kwanza utambulisho wa dawa yetu hiyo, huo mchanganyo wa Super Power ambao ndani yake kuna Arkasusi na kuna nini na nini ndani yake vinazoenda kufanya kuwa ndio iwe tiba. Sasa vinatibia kitu gani? Yani Super Power itaenda kutibia kitu gani kwako wewe? Tunasema faida ya kwanza ya dawa yetu ya Super Power itaenda kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu ndani yake kunapatikana mmea wa Arkasus. Kwa nini? Yamethibitisha masomo mengi ya kitafiti kuhusu athari za kimatibabu kwa kutumia Arkasusi kwa tatizo la ini. Sikiliza hiyo, wale wenye kusumbuliwa na ini, ini zilizokwisha toboka, ini zilizofeli, ini zilizokuwa na matatizo ya aina mbalimbali, homa ya ini na mambo mengine, lisikilize hili. Ndio maana Allah tabaraka wa taala, tunarudia pale pale, Mwenyezi Mungu hawezi kuongopa hata siku moja. Asema mataan lakum wali an'amikum, vimeavyo ardhini ndugu zanguni ni kwa ajili yenu ninyi na wanyama wenu. Tuvitumie na tuweze kujua kwamba kwa mmea gani tunaweza kwenda kumtibia mtu tatizo la ini. Sasa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal, ambayo na mimi nimeweza kumnukuu kama mwanafunzi wake, na kama jinsi ambavyo hakuna mtu aliyepata elimu asiyekuwa na mwalimu. Yaani unapokuwa mwanafunzi lazima uwe na mwalimu, na hata kama unapokuwa unatoa details zozote zile za kielimu, maana yake umepitia chini ya mwalimu. Au bwana mnakana naogopa?
Naam.
Kwa hiyo lazima uwarejee wale walimu wako, wao wanasemaje katika hali za namna hiyo. Sasa na mimi mwalimu wangu leo hii anaitwa Jasim Muhammad Jandal, mwanachuoni huyu mkubwa kabisa katika mambo ya fani ya tiba za sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema kwa kuwa ndani ya alkasusi kuna madini yenye uwezo wa kufanya kazi kwa kutibia maumivu ya ini na kuondosha sumu, kuondosha sumu zilizosheheni ndani ya ini, kwa sababu unajua ini ndilo linalopokea damu baada ya kutoka katika mwili wa mwanadamu, na ile damu inaporudi imekuja imebeba sumu za aina mbalimbali, sumu za mavyakula, mavyakula ambayo bwana Kimata unakuta chakula kina mwezi mmoja hakijaharibika. Wakati chakula chetu cha kawaida bwana Rajab, yani ikishinda siku mbili tu, ugali leo upike leo, kesho kutwa pengine na wadudu washatoka,
Pengine
na wadudu washatoka, lakini unautupa ule.
ndio
Lakini sasa vile vingine vile mwaka, miezi, unaambiwa bado kizima.
wanaweka kabisa na expire date, bwana, hiki kitaharibika mwaka 2030.
Kitu gani kinachofanya isiharibike?
Mfano
Mbona ugali wetu unaharibika siku tatu tu?
mfupi, kama kuna matunda yale yanaitwa maepo. Hapo kuna sehemu hapa Tanzania yapo yanapatikana, ila ya kwetu hapa ndugu yangu haliwezi kufikisha hata siku 7.
Ila kuna matunda yanatoka bondeni hapa South Africa.
Ndio.
Tunakuja tunakaa nayo miezi na miezi.
Tunda haliharibiki.
Hajaribika.
Yes, yani mwaka wanakwambia kabisa hili linaharibika mwaka 2030.
Na kweli.
Wakati chungwa tu la kawaida ukilitungua kwenye mti, wiki likikatisha, hilo limejitahidi.
Sana.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema ini ndilo muhanga mkubwa wa kupokea sumu zote zilizopo katika mwili wa mwanadamu.
Binadamu.
Kwa hiyo wanachuoni huyu Jassim Muhammad Jandal anasema hivyo utaweza kulisafisha ini kwa kutumia Alkasus na kulipa mpangilio uliokuwa ni mzuri wa ini lako liende likafanye kazi vizuri. Kwa hiyo sasa, kwa kutokana na yale ambayo yaliyoshasheheni katika miili yetu, sumu za aina mbalimbali, basi kwenda kulisafisha ini letu ni kwa kutumia dawa yetu ya Super Power, kwa sababu ndani yake imo mmea wa Arkasus ambao umewekwa kwa kipimo maalum, tena kipimo cha kitiba, tena kipimo ambacho ni elekezi cha watafiti wa tiba za sunna, lakini pia watafiti wa mimea. Na wala isije ikatokelezea kwamba eti ukaenda hata sokoni huko ukaenda kuipata Arkasusi na ukaanza kuibugia kwa kudhani ya kwamba yale aliyosema Sheikh Hamis Suleimani nami nitaenda kuyapata. Utaenda kutumia kinyume cha utaratibu wa kidozi, na hatimaye badala ya kuwa ni dawa kwako itakuwa kama kiburudisho tu. Kwani ni viburudisho vingapi vya Alkasusi huko mtaani? Si vipo? Tena leo hii mpaka hata wengine wanatembea nayo mtaani, nakwambia Alkasusi mujarabu, kikombe shilingi 50, sijui shilingi 100. Ni kiburudisho tu, lakini sio tiba tena, kwa sababu hujatumia kwa kiwango cha kitiba. Sasa hapa hii Super Power inaenda kuifanya kuwa ni dawa kwa sababu tayari imewekwa kwa viwango maalum elekezi katika hali za namna hiyo. Wewe unayesumbuliwa na ini, jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya Ijumamosi usikose, ni hapa hapa kwetu mjini, jitahidi uweze kuja kuipata. Lakini hata wewe ulioko nje ya hapa mjini, basi wilayani huko, hata vijijini, nyumba ya tiba na dua inaweza kukufikishia Super Power. Yani umbali wako isiwe ni sababu ya sonono ukasononeka kwamba sasa mimi niko mbali itakuwaje? Hapana, hapo ulipo cha msingi tu ni wewe unaambia tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi Super Power naitaka, niko sehemu fulani, nitakufikishia. Na hata kama kuna ndugu yetu yupo nje ya nchi, yuko Zambia, Kongo, sijui Mozambiki, sijui Kenya, sijui Uganda, au nje zaidi ya hapo, tupe tu oda yako, tunakufikishia Super Power. Tunaposema Super Power ni Super Power kwa hivi. Kwa katika hali za namna hiyo, tunasema kwamba jiandae kuipokea dawa bora ambayo ni moja ya dawa ambayo imekusanya mimea minne muhimu sana, ambayo kwayo mimea hiyo ipo iliyotamkwa moja kwa moja na Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu hazungumzii kitu kiupuuzi upuuzi, kuna maana nzito ndani yake. Na hata hivyo ipo mingine ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kaieleza moja kwa moja kwa kinywa chake tahara katika hali za namna hiyo. Leo tunazungumzia Super Power, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa Arkasus. Arkasus ambayo imewekwa kwa vipimo maalum vya kitiba. Ukitaka ulijue hili ninalozungumza, fanya marejeo ndugu yangu wewe katika kitabu kinachoitwa Tibbu Shaabi, cha mwanachuoni anaitwa Muhsin Jandal, Muhammad Jandal, namna gani alivyoelezea katika hali za namna hiyo. Sasa basi, ama faida nyingine ya pili ya super power, maadamu ndani yake kunapatikana arkasusi, inaenda kutibia maumivu ya tumbo na hata mmeng'enyo wa chakula katika hali ya namna hiyo. Kwa nini Super Power ina uwezo wa kufanya jambo hili? Ni kwa sababu ndani yake pia kunapatikana mmea wa arkasus. Na kwa nini inakuwa hivyo? Anasema mmea wa arkasus una asidi ya glycyrrhizic ambayo hukinga mwili kutozalisha bakteria, hivyo kutibia tatizo la mmeng'enyo wa chakula.
Kwa ni vitu muhimu ambavyo pia bado vinapatikana ndani mwake na kufanya mmea uendelee kuwa ni kithibitisho tosha cha kuweza kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu. Lakini faida nyingine ya tatu tunasema kutibia maumivu ya viungo na kukakamaa kwa misuli. Yaani mtu ambaye anasumbuliwa na maumivu ya viungo kama mikono, miguu, lakini pia kukakamaa kwa viungo kama mguu, mikono, vidole na viungo vingine ambavyo vinaweza kuleta shida ya kukakamaa. Unapoipata Super Power, basi maana yake unaenda kujitibia matatizo yako bila shida yoyote, madamu ndani ya mimea minne mchanganyo iliyoko humu ambayo imechanganywa kwa kipimo maalum cha kitiba, ndani yake kuna mmea wa Arkasus. Basi dawa hii ya Super Power ina uhakika zaidi wa kwenda kuyafanya hayo. Kwa sababu gani? Arkasusi imekusanya antibiotiki maalum kwa kutuliza maumivu, hivyo uwezekano wa kutibia maumivu ya viungo na kukakamaa kwa misuli kuna uwezekano mkubwa sana hali hiyo ikaweza kuondoka. Watafiti wa tiba kupitia Arkasusi wanaelekeza kuwa Arkasusi ni muhimu kwa mtu anayesumbuliwa na viungo na ni muhimu kwa mtu anayesumbuliwa na misuli. Ndugu yangu, wewe unasubiri nini? Wazee wetu, baba zetu ndio hasa ni wahanga wakubwa sana wa mambo ya viungo hivi. Kwanza kulingana na umri wao, lakini pia kulingana na shughuli zao vile vile kupelekea viungo vyao vinakuwa vimekakamaa, misuli inakakamaa, kukaa inakuwa ni tabu, kusimama inakuwa ni shida. Lakini hata wale wenye kufanya mazoezi ya hapa na pale pia huwa wanapatwa na hiyo hali, na hata wale ambao wasiokuwa na mazoezi wakati mwingine tatizo la viungo huwa vinawatokelezea. Kumbe suluhisho ni kupata dawa yetu hii bora kabisa tunakufikishia kwa mara ya kwanza, kwa inaitwa Super Power, ambayo itaenda kuondosha shida na mitihani yote inakusumbua katika afya na mwili wako, kwa kuwa ndani ya Super Power kuna mimea minne muhimu sana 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 ambayo kitaalamu na kitiba na kitafiti imeelekezwa kwa vipimo maalum ambavyo vilivyowekwa ndani mwake kuwa ni tiba na wala isiwe kiburudisho wala isiwe ni chakula katika hali za namna hiyo, kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, Super Power ina uwezo wa kwenda kutibia maumivu ya hedhi. Super Power ina uwezo kabisa kabisa, na hii si mara yangu ya kwanza kuwatibia watu matatizo haya kwa kutumia Super Power, na nina uhakika nayo mkubwa sana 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 kwa yule ambaye mwenye maumivu ya hedhi, kumbe anaweza akaipata Super Power ikaenda kumuondoshea shida hiyo, kwa kuwa ndani ya mmea, ndani ya Super Power kuna mimea minne muhimu ambayo mmojawapo ni Arkasus ambayo imebeba kiwango kikubwa sana cha tiba ya kuweza kutibia katika afya na mwili wa mwanadamu. Isikilize hii na uweze kupata faida kubwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal ambaye kwa sasa ni kama mwalimu wangu naendesha kipindi hiki, tunasema Arkasusi ina utajiri mkubwa sana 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 wa madini ya madini mazito na makubwa yanayopatikana ndani ya mmea huo, ambayo ina uwezo wa kupangilia homoni ya estrogen, kwa kuwa Arkasusi inaweza kutibia mfumo mzima wa upumuaji wa juu na mfumo mzima hupatwa na mfumo huo ambao uliopatwa na matatizo kwa sababu ya vairasi na bakteria wa aina mbalimbali, basi wataenda kutibika. Hata hivyo, Arkasusi inaweza kuondosha makohozi. Arkasus au Super Power itaweza kwenda kuondosha makohozi yote ambayo yaliyogandamana kwenye mirija ya hewa na mapafu mawili hadi kutibia pumu. Kwa kuwa tatizo la makohozi ambayo yamegandamana katika valvu za mapafu au katika mishipa ya mapafu na mapafu yenyewe yakawa yamezungukwa na makohozi, kitendo hiki kinapelekea mtu shida ya upumuaji na hatimaye kumpata mtu tatizo la pumu. Kumbe shida hiyo tunaenda kuiondosha kwa kutumia Super Power kwa idhini yake tabaraka wa taala. Jiandae siku ya Jumamosi, usikose Super Power. Wewe kuwa ni balozi mwema mwenye nia njema kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Uweze kuwa ni msaada kwa mwenzio ambaye hajaisikia hili tunalolizungumza kwa siku hii ya leo na au kwa wiki hii nzima au wiki ya Super Power. Basi wewe uwe ni balozi mwema, mwambie baba, mama, dada yangu, nimesikia sehemu fulani panaelezwa kadha wa kadha, kwa namna alivyoelekeza, hakika kwa tatizo lako pia tunaweza kwenda kuliondosha kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa ni balozi mwema na utakuwa umemsaidia mwenzio. Lakini hata hivyo, hata wewe ambaye ulioko nje ya hapa Mtwara mjini, na malaki uko vijijini au uko mawilayani, usibakie kusononeka kwamba sasa mimi niko mbali, basi tiba hiyo naitaka, lakini uwezo wa kufika sina, ila uwezo wa kuipata ninao. Basi wala usisononeke, tutaweza kukusafirishia huko ulipo bila shida ya aina yote, na wewe ukaenda kutibika kama jinsi wanavyotibika watu wa hapa mjini. Na hata wewe ambaye ulioko nje ya mkoa wetu huu, kwa maana ndani ya Tanzania yetu hii, au hata yupo nje ya nchi yetu hii, basi tunaweza kumsafirishia popote pale alipo na akaweza kuipata tiba yake hii ya Super Power. Almuhimu kwamba na yeye aende akapone kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, Super Power inaenda kutibia tatizo la mayai kwa mama. Mama ambaye mayai yake yamekuwa na shida, mfumo wa mfuko wake wa mayai umekuwa na matatizo. Basi kumbe kwa kutumia Super Power mama anarudia kuwa superwoman, mama wa nguvu, mama ambaye mwenye kujiamini. Tunasema wanawake wengi husumbuliwa na tatizo la upevushaji wa mayai na shida nyingine nyingi sana za mfuko wa mayai, kwamba Super Power inaweza kulikava tatizo hilo maadamu ndani yake kuna alkasus. Alkasusi inasaidia kuweka mpangilio ulio sawa wa homoni ya estrogen, hivyo kutibia tatizo la upevushaji mayai na kupata mpangilio mzuri, mpangilio uliokuwa ni mzuri wa mwezi wa mama hadi kumwezesha mwanamke kupata ujauzito. Kama jinsi ambavyo tafiti za wataalamu wa mimea na tafiti za kitaalamu za kitiba za hizi za mbadala wafanyavyo tafiti katika mimea wanathibitisha kuwa ndani ya arkasus kunasaidia kuzalisha homoni ya testosterone kwa wanawake. Ingawa homoni hii ya testosterone hasa ni kwa ajili ya wanamume, lakini pia wanawake pia homoni hii wanayo kwa kiwango kidogo sana, ambayo pia itaenda kusaidia kuweza kuweka sawa ule mfuko wao wa mayai na kuweka sawa tatizo la upevushaji mayai, na hatimaye mama kupata mzunguko wake uliokuwa vizuri, na hatimaye mama kumfanya kuwa ni mama wa nguvu, mama asiyekuwa na shida ya uzazi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo niseme kwa wale ambao wanasumbuliwa na uzazi, wale ambao wanasumbuliwa na maumivu ya period, wale ambao wanasumbuliwa na period yenye mparaganyiko, wale ambao wanasumbuliwa na kuto kupata kabisa ile mzunguko wa mwezi, jitahidi uipate Super Power. Hii Super Power ipo kwa ajili yako popote pale ulipo. Nyumba ya Tiba na Dua itakufikishia. Wala usijisikie mnyonge kwamba mimi sasa sipo huko itakuwaje. Hapana, tutakufikishia popote pale ulipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, leo niishie katika nukta hii ya upevushaji mayai kwa kutumia dawa bora ya Super Power, kwa sababu ndani yake kuna mmea wa arkasusi. Kesho tutaendelea katika nukta hii ya 8, ndipo tutakapoanzia katika mmea wa arkasus na kuendelea katika mimea mingine, kuangalia na kuelezea dawa yetu hii bora kabisa ya Super Power namna gani itaenda kusaidia katika maisha yako. Basi jitahidi, toa oda yako mapema sasa ili uweze kupatiwa Super Power.